Precious.
Yes?
Hey, mambo. Mbona unakaa kama uko na huzuni huzuni, shida nini?
Shida Mama Kanaiza, sema shida. Kwa hii dunia.
Eh. Kwani nini mbaya?
Mambo tu mengi.
Mambo mingi nini?
Maisha
Kwani kuna mambo yenye mtu hawezi kutatua kwa hii dunia?
unajua kwa shida yako hiyo mtu hawezi kuambia. Utaanza kuongea vitu vibaya.
Sasa niongee aje Mama Precious? Oh.
Unajua kwa hii dunia hapana.
Wachanga kunifikiria vibaya. Oh. Eh.
Kwa hii dunia tukikuelezea utanisaidia, utaanza tena bado kunicheka.
Ah, siwezi kucheka. Shida kila mtu anapatanga shida. Si wewe peke yako uko na shida Mama Precious.
Sijui kama naweza
Kuna wamama huku nje wako na mashida. Wewe hiyo si hiyo yako hata labda si shida kubwa. Hebu niambie kuna nini?
Sijui kama naweza kuelezea, sijui kama unaweza nisaidia Mama Precious.
Ah, ongea kama mtu uko na nguvu, hata wapita njia wasijue ni kama kuna issue.
Mama Kanaiza nakuambia mwanaume wangu siku hizi haonekani kwa nyumba.
Eh?
Eh,
Ati bwanako haonekani kwa nyumba?
hayuko.
Hey, ati?
Ananiachia watoto wangu tano, kama unajua kama ujuavyo pia school fees imekuwa yani vigumu. Sijui nianzie wapi, chakula pia hakuna. Sasa nashindwa pa kuanzia.
Oh. Ama kuna mwanamke mwingine huko nje. Unajua pia mwanaume akipata mwanamke mwingine huko nje anabadilikana.
Sijui, yani sielewi.
Mm.
Simu yako ukipiga hapatikani. Ama sometimes ukipiga simu yako napata unasikia sauti ya mtoto wa kike.
Ha! Mwanamke anashika simu yake.
Anashika, sasa nashangaa nifanye shida.
Hai, Mama Precious uko na shida haki. Sasa utafanyaje na watoto wote watano Mama Precious? Ukumbuke nikikwambia uendage family planning huku nisikia. Sasa unaona ukaniambia unataka kuzaa kwa sababu Biblia inasema watu wazaane kama mchanga. Sasa unaona saa hii watoto wamekuwa kama vumbi kwa nyumba.
Yaani ningejua, yani mtu ujuange.
Mm.
Ujuange itakuja kukua hivi. Ningejua, yani wanasemanga I wish I knew.
Na ngoja. Hujapigia kwa Gidi na Ghost.
Nimejaribu kupiga huko siku hizi hata sina credit ya kupiga. Yaani mpaka
Hujapigia kwa Gidi na Ghost. Unajua ungepigia kwa Gidi na Ghost ingekuwa vizuri, wangejaribu kuwaunganisha bwana arudi kwa nyumba.
nimekuwa yaani sahi hata sina mbele wala nyuma. Credit pia na sina.
Oi, hata katikati utakosa. Haki hizi shida zenye uko nazo, haki kama hata una mbele hauna nyuma Mama Precious, hata katikati unaweza kosa. We, njia zote zimefunga kila mahali.
Ni kweli. Kila mahali sasa ni papo sijui nifanye aje. Ni mtu unakaa unafikiria
Naonekani kabisa kujangi.
kabisa hayuko.
Na umejaribu maombi kweli?
Maombi sijajaribu.
Eh. Ungejaribu maombi, kuna ule papash pakusi huwa anaombeanga watu pale chini. Ungejaribu kwenda hapo usikie kama
Ah, mimi siamini hao watu.
mm.
Siamini hao watu Mama Kanaiza.
Wale wenye wale waombaji wenye uwaga wanaitisha sadaka kwanza ndio wakuombee.
Hao watu wanakuanga waongo.
Hao ndio si waombaji.
Eh.
Lakini ule muombaji mzuri mwenye utaenda kwake akuombee tu na Mungu asaidie ukiwa chochote kile utakuwa nacho upeane, huyo ndio mtu wa Mungu. Ungejaribu.
Unajua huko?
Eh?
Unajua huko?
Mimi nimetembea tembea kwa waombaji kadhaa naweza kupeleka.
Sasa si tutapanga basi.
Ah, lakini wewe unakuanga mtu wa Gidi na Ghost.
Ai, nimejaribu.
Si ungejaribu kwa patanisho tuone kama bwanako anaweza kuja.
Sasa hiyo ndio shida yako. Unajua shida yako mtu anakuambia alafu unaanza kukejeli. Sasa umeona hapo tunashindana na wewe sasa.
Sasa tunashindana tena Mama Precious na mimi nakwambia kweli.
Nishakuelezea.
Nakwambia ile ukweli ya Mungu alafu unaniambia hapa poa sana.
Nishakuelezea lakini sasa wewe ndio hutaki kunielewa Mama Kanaiza.
Lakini Mama Precious wacha nikwambie. Wewe umezoea kukaa. Eh? Wacha nikwambie hata kama unalalamika ati Baba Precious amekuacha kwa nyumba, Baba Precious ameenda. Mwanamke mpaka utoke wewe pia ujifunze kutafuta. Mama Precious utaishi kukaa tu hivi, unategemea bwana akuletee mpaka lini? Eh?
Eh.
Mwanamke mwenye ako na bidii anatoka anaenda kutafuta. Utashinda ukililia watu mashida kama hizo. Sisi tuko na mashida Mama Precious na tuliliangi wanawake wengine. Tunakufa na mashida zetu.
Hapo ndio umefikia.
Usipotoka kwenda kutafuta pesa unafikiri bwana akikufa saa hii afunge macho utalilia na nani atakusaidia? Ujifunze kutafuta pesa. Wacha kuamka asubuhi umekaa hapa ni kama unaomba msaada kwa barabara.
Sasa Mama Kanaiza. Mama Kanaiza, nilikuwa nakuelezea tu yani kwa roho safi. To exchange ideas.
Hakuna roho safi hapa Mama Precious.
Lakini sasa nilijua.
Wanawake huku nje wamechanuka, wamejua kutafuta. Wewe unataka kukaa hapa unahuzunika Baba Precious akuletini umezaa watoto watano. Mwanamke tia bidii, enda utafute pana ulishe watoto wako. Huyo mwanamume leo akikufa utaishi kutegemea nani?
Sasa Mama Kanaiza, Mama Kanaiza, fanya hivi, unaweza tafutia hata mahali tu pa kufua peke yake nguo nifue.
Eh? Eh? Hata mwanamke unatafuta kazi ya kufua. Tembea kwa maploti asubuhi asubuhi.
Unajua si
Bisha mlango, sema mama nisaidieni mama kazi.
nitafutie, unajua mimi sijajua na watu sana. Nitafutie hata nakuomba.
Ah, wacha nikwambie. Ukiishi kulia shida zako venye unalilia wanawake wenzako hivi, utakufa mapema mama. Angalia venye umekonda mpaka mifupa inatoka nje. Angalia venye umekonda.
Sasa nifanyaje?
Hii wewe utakufa kesho juu ya stress za Baba Precious.
Sasa nifanyaje?
Unaniambia sasa umezoea kupiga simu patanisho, piga huko kwa kupatanisha na Baba Precious na ujifunze kutafuta.
Nipaki vitu kwa hivyo.
Wanawake wenye bidii wanaendaga kutafuta at least. Bwana akikufa na umetegemea bwana.
Siku zote unafikia maisha itakupeleka wapi?
Sasa hivi ndio unaniambia?
Marcelina.